Nikajikuta nimeguna. Du! Salu akajilaza chini akawa anagalagala, analia kwa uchungu. Sheba akasema, usilie, huo ndio ukweli. Kama jinsi mtu anapoumia anavyodhuriwa, basi mara nyingi wanapofanya tego huwa wanakusudia upate maumivu makali kushinda aliyoyapata yeye ulipomdhuru kwa kutembea na mkewe. Lakini usijali, mimi sitoweza kukusaidia, ila kuna kitu nitakuelekeza, ukifanya kinaweza kukusaidia. Sema utatakiwa usubiri mpaka nimalize kuhudumia watu wote, ndio nitakuelekeza nini cha kufanya. Salu huku analia akasema sawa. Mimi moyoni nikajiambia kama mambo yatakuwa magumu hivi, bidi akamuombe msamaha huyu mtu aliyemfanya hivi, vinginevyo atateseka sana. Basi Sheba akamgeukia mmoja kati ya wale watu wawili waliokuwa wanalia. Yule aliyegeukiwa alikuwa akilia sana kama anayepata maumivu makali mno. Alipomgeukia akamwambia, wewe, maumivu unayoyapata ni makali sana, makali mno, lakini maumivu aliyoyapata aliyekuwekea hilo tego ni maumivu makali zaidi. Sheba akainua macho yake kutuangalia sisi sote, kisha akasema, huyu ametembea na mke wa bosi wake, tena alikuwa anafanya naye uchafu huo ofisini kwa bosi wake. Sijui hata alikuwa anafikiria nini. Sheba akamgeukia tena yule jamaa akamwambia, unajua kwa nini imemuumiza sana bosi wako mpaka kuamua kukutegea? Yule mtu huku akilia akasema sijui. Sheba akamwambia ni kwa kuwa alikuwa anakuamini sana, alikuwa akikuchukulia kama kijana wake. Sasa amekasirika sana baada ya kujua wewe si kijana wake bali ni mume mwenzie. Hebu elezea tego limekudhuru vipi, ili tuangalie namna ya kulitegua upone kabisa uondoke zako. Yule jamaa huku analia kwa uchungu sana akasema, mimi kila nikihema kuna kitu kama sindano ya moto inachoma kwenye njia yangu ya mkojo, inaniuma sana sana, napata maumivu makali mno. Sheba akamkatisha akamwambia, tego ulilotegwa kwa bahati nzuri sio tego butu, linateguka, lakini ugumu wake ni kwenye kulitegua. Yule mtu huku analia akasema, kivipi? Sheba akamwambia, unatakiwa ukafanye tena tendo la ndoa na huyo mwanamke uliyetegewa, yaani yule mwanamke mke wa bosi wako. Ukifanya hivyo mtego utateguka pale pale. Yule jamaa akawa analia zaidi huku akisema, haiwezekani, sitoweza. Kwanza yule mwanamke hawezi kukubali. Sheba akasema, basi na wewe huwezi kupona. Ili upone, hiyo ndiyo namna pekee dawa nitakayokufanyia iweze kufanya kazi. Kwa sababu ipo hivi, nitakufanyia dawa kwenye huo uume wako. Nikimaliza kukufanyia hiyo dawa, utatakiwa kwenda kufanya naye tendo yule mwanamke ili tego liteguke. Siri ya kutegua hili tego ipo kwenye uchi wa yule mwanamke. Sasa kama huwezi, basi fanya uende, kwa sababu hakuna dawa itakayoweza kukuponya hapa kwangu. Yule jamaa akasema, kuondoka sitoweza. Kisha akawa analia. Baada ya muda kidogo akasema, basi nifanyie tu hiyo dawa, nitajua mbele kwa mbele, nitaenda kupambana, lakini kuendelea kukaa na haya maumivu Sitoweza. Sheba akasema sawa. Tu ya Sheba kusema sawa, Salu akasimama huku akiendelea kulia, akawa anatembea tembea ili asilale. Sheba akamwambia kaa chini, hapa haparuhusiwi kusimama kama mimi nimekaa, kwa hiyo kaa chini. Salu huku akilia akasema nimechoka sana, naogopa nikikaa nitalala tu, tafadhali naomba nisikae. Sheba akamwambia sawa, kama unataka kusimama usisimame katika hivi viwanja vya tiba, nenda kasimame kule kwenye nyumba. Salu akasema sawa, akapiga hatua kuelekea kwenye nyumba. Mwendo wa Salu ulikuwa unaonyesha ni jinsi gani Salu amechoka, lakini pia alikuwa akitembea kama mtu anayepata maumivu sehemu yake ya haja kubwa. Roho ilikuwa inaniuma sana kumwona rafiki yangu katika hali ile, lakini nikajiambia ngoja tusubiri tusikilize hicho Sheba anachotaka kumwambia Salu, ambacho amesema kitamsaidia, pengine kinaweza kikamsaidia kweli, lakini kama itashindikana kutakuwa hakuna njia zaidi ya kurudi kumfuata huyo mwanaume aliyemfanyia hivi na kumuomba radhi. Basi Salu akaondoka zake. Sheba akachukua furushi lililokuwa limefungwa kwa kitambaa cheusi, akalifungua, akatoa kichupa kidogo cheusi, akamnyooshea yule mtu aliyekuwa akilia, ambaye anasikia maumivu ya kama kuchomwa na sindano ya moto. Akamwambia, shika hii, fungua, halafu vua nguo zako zote, jipake hiyo dawa kwenye uume wako kama unajichua hivi. Unatakiwa ujichue kutoka mbele kurudi nyuma, yani kuanzia kichwani kurudi huku juu. Fanya hivyo mara 11. Yule jamaa akapokea kile kichupa, akavua nguo zote, akabaki uchi wa mnyama. Akafungua kile kichupa, kisha akafanya kama alivyoelezwa na Sheba. Alipokamilisha idadi aliyoelezwa, akamwambia Sheba, tayari mara 11 imekamilika. Akawa anamnyoshea kile kichupa kumrudishia. Sheba akakipokea kile kichupa. Yule jamaa akawa kama anaweka pua yake mithili ya aliyesikia harufu mbaya. Akasema kumwambia Sheba, mbona kama hii dawa inanukia mkojo? Sheba akamwambia, sio kama, huo ni mchanganyiko wa mkojo wa mtoto mchanga na mama mjamzito ambao umechanganywa na dawa nyingine, ila inanuka sana kwa sababu umekaa muda mrefu. Sheba akaendelea kuzungumza kumweleza yule jamaa, akamwambia hiyo dawa uliyojipaka kwa mbali sana itakuondolea maumivu, lakini utakamilisha matibabu utakapokwenda kumalizana na huyo mwanamke. Hapo ndiyo itakuwa umelivua tego ulilovikwa. Yule jamaa akasema sawa, lakini bado alikuwa akionekana anasikia maumivu makali sana. Sheba akamgeukia yule jamaa aliyekuwa uchi wa mnyama, akamwambia, wewe bwana mkubwa, matibabu yako tutayafanya na utapona. Hili tego ulilowekewa ni tego ambalo ulitegewa kwenye nguo na ukavaa. Ulipozivaa tu zile nguo ndio ukalivaa lile tego. Kuna nguo mke wa mwenye nyumba wako alikupa kama zawadi, kwa sababu wewe aliyekutegea hili tego ni baba mwenye nyumba wako, umetembea na mkewe. Huyu mama alikupa hizi nguo kama zawadi. Sasa mumewe alilitega tego kwenye ile nguo. Hili tego ulilotegewa ni tego baya sana. Yaani hili mara nyingi watu wakinasa kwenye tego hili huonekana vichaa, na kuna vichaa wengi sana mnapishana nao barabarani.
wakiwa uchi. Kiuhalisia wale wala sio vichaa, ni watu na akili zao, lakini kwa kuwa akivua nguo ndio maisha yake yanakuwa mepesi, basi anachagua awe anabaki uchi tu, sababu akivaa nguo atajikuna mpaka vidonda. Na mara nyingi ndugu wanapowaona ndugu zao wanachagua kukaa uchi muda wote, na wakivaa nguo wanakuwa wanajikuna sana. Moja kwa moja hujua wamepata wazimu. Na ubaya ni kwamba mtu ukinasa kwenye tego la ugoni, huwezi ukaweka wazi nyumbani kwako kuwa umenasa tego la ugoni. Mkeo atakuchukuliaje? Sasa bwana mkubwa, mimi nitakusaidia kwa kuwa hili si tego butu, tutalitegua, lakini inabidi uwe jasiri, uwe jasiri sana, na uwe tayari kupambania tiba yako. Kuna watu kama watatu hivi walikuja hapa kwa tatizo hilo hilo, lakini tiba iliwashinda, wakaamua kuondoka na kwenda kukaa uchi tu kama wehu kuliko kufanya hiyo tiba. Yule jamaa kwa shauku akauliza tiba gani? Sheba akamwambia, subiri, usiwe na haraka. Mara nyingi mimi napenda kuwaeleza watu kuwa jambo la tego sio jambo dogo. Kwanza ni miongoni mwa uchawi unaopatikana kwa gharama kubwa sana, gharama kubwa mno, kwa sababu mtu akisha nasa anakuwa yupo tayari kulipa chochote kile ili umtegue. Si mnajua ukinasa kwenye tego inakuwa ni kudhalilika. Sasa lazima mtu awe tayari kulipa gharama yoyote ile ili ajitoe kwenye kudhalilika. Sasa mimi nategua matego, lakini sio kwa gharama kubwa. Ukubwa wa gharama unakuja kwenye matendo utakayotakiwa kuyafanya ili kujitibu. Yaani gharama zinakuwa zipo mikononi mwako, unafanya au unaendelea kukaa uchi. Sheba akakaa kimya, watu wote tukawa tupo kimya, tunamsikiliza yule jamaa aliye uchi aseme. Sauti pekee zilizokuwa zikisikika zilikuwa ni sauti za vilio vya wale jamaa wawili ambao wao muda wote walikuwa wakilia kuugulia maumivu makali wanayoyapata. Basi ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Baada ya muda kidogo, Sheba akasema kumwambia yule jamaa aliye uchi, wewe utatakiwa kwenda kumkumbatia mwanaume aliyekuwekea hili tego ukiwa uchi wa mnyama. Umkumbatie huku ukitaja jina la yule mkewe. Hata kama utamkumbatia kwa sekunde 3 tu, sawa, lakini swala la kumkumbatia likamilike. Yaani mwili wako na mwili wake ugusane kwa 100%. Hata kama yeye atakuwa amevaa nguo, haina shida, lakini wewe ni lazima uwe uchi. Yule jamaa aliye uchi akasema ndiyo maana walichagua kuendelea kukaa uchi tu. Sasa mganga, kweli nitawezaje kwenda kumkumbatia yule mzee tena nikiwa uchi wa mnyama? Kweli hapana, hilo ni jambo gumu sana. Unajua yule mzee anajua alichonifanyia na anajua kuwa kwa vyovyote nitakuwa nahangaikia dawa. Lakini jambo jingine, yule mzee ana hasira sana na mimi, ataniua, sitoweza nikamkumbatie tena nikiwa uchi. Hapana. Sheba akasema hili jambo sio gumu kwa mtu mwenye kutafuta tiba. Sasa kama uliweza kutembea na mkewe ilhali unajua kama yule ni mke wa mtu, sasa lipi jambo gumu hapa? Ndio maana niliwaambia unavyodhuru mtu mara nyingi yeye atataka kukudhuru zaidi ya jinsi ulivyomdhuru. Atapambana maumivu yake yeye, aliyoyapata yawe madogo kuliko utakayoyapata wewe. Kwa hiyo hata matibabu ni hivyo hivyo, lazima upate tabu ili uweze kujitibu. Kama hutoweza kufanya hiki nilichokueleza, utaendelea kukaa uchi maisha yako yote mpaka unaingia kaburini. Sheba alipomaliza kusema maneno yale, akageuka kumgeukia yule jamaa aliyebaki, ambaye ni mmoja kati ya wale wawili waliokuwa wanalia. Alipomgeukia akamwambia, wewe una roho ngumu sana, mke wa rafiki yako kipenzi, na wewe ndio ulikuwa mpambe kwenye ndoa yao. Hivi hukuona wanawake wengine wote hao? Ndio maana rafiki yako alikasirika sana. Kwanza unatakiwa ujue jambo moja. Hiki alichokufanyia rafiki yako, lengo lake ni kukuua. Hayo maumivu unayoyapitia, hayo ni ya muda tu. Hilo tego lilotegwa kikwetu linaitwa sotankenda, yani 19. Huwezi kuzidi siku 19, utakufa. Hazizidi hizo siku, labda kama tutafanikiwa kulitegua, sababu tego la namna hii sijawahi kulitegua. Nalijua na ninaweza kulitegua, lakini sijawahi kupata mtu aliyetegwa. Lakini dawa ipo, na ndiyo dawa nyepesi kuliko dawa zote za kutibu matego. Changamoto yake ni moja tu, ukipona wewe, basi lazima kila mwanamke uliyewahi kutembea naye atakufa. Hata huyo uliyefanya naye ambaye amefanya ukawekewa tego, naye atakufa tu. Hata kama umeshatembea na wanawake, ukilitegua hili tego, wote watakufa. Mimi moyoni nikajiuliza, hilo tego litakuwa ni tego linalomuumiza maeneo gani huyu jamaa? Kwa sababu kwa nini analia muda wote? Mganga akamuuliza yule jamaa, unaumia sana eh? Yule jamaa huku akilia akasema sana. Sheba akamuuliza, inavimba kwani? Yule jamaa akasema hapana, ni maumivu tu ndiyo makali, makali sana. Sheba akainua uso na kutugeukia sisi sote, akatuambia huyu jamaa amewekewa hili tego, ni tego la kukutesa kwa siku 19 tu. Kama utakuwa hujapata matibabu, ikipita hiyo siku ya 19 unakufa. Sababu tego hili uume unakuwa umekusimama muda wote, haunywei hata ufanye nini, na unakuwa umesimama katika kiwango cha mwisho kabisa cha uume wako kusimama. Yaani unaweza kusema ukizidi kidogo ya hapo unapasuka. Inatesa sana. Mateso haya yanakaa siku 19 tu. Baada ya hapo unakufa. Sheba akamuuliza yule jamaa, tangu uanze hili leo ni siku ya ngapi? Yule jamaa akamwambia, nilichelewa kukujua. Leo ndio siku ya mwisho, siku ya 19. Nimehangaika sana. Kila nilipoenda nilipewa dawa, lakini hakuna dawa iliyoniponya. Tafadhali, tafadhali sana, naomba nisaidie. Sipo tayari kufa. Yule jamaa akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia. Sheba akamwambia, lakini ni mazito sana kwangu. Hizi tunaziita tiba kafara, sababu unamtibu mtu mmoja lakini unaua wengi. Ghafla mtu aliyekuja na yule jamaa mwenye lile tatizo la uume kusimama bila kunywea pale kwa mganga akasema kumuuliza Sheba, samahani sana, umesema ukimpa matibabu kila mwanamke aliyetembea naye atakufa. Nilikuwa nauliza hata mkewe? Sheba akasema yoyote yule ni lazima atakufa, hata kama kuna shoga alitembea naye atakufa tu.
Hata kama alitembea na mnyama, kama huyo mnyama yupo hai, tukifanya haya matibabu huyo mnyama atakufa tu. Yule jamaa akasema hapana, kwa matibabu hayo bora umwache afe, haiwezekani. Yeye ndiye alimkosea mkewe kwa kutembea na mwanamke mwingine, halafu amenasa kwenye tego, kwenye kumtibu asababishe kifo cha mkewe. Kwa kweli hili mimi siruhusu, hapana. Yule jamaa aliyetegwa lile tego huku akilia akasema kumwambia yule jamaa aliyekuja naye, shemeji, sasa hakuna jinsi, unadhani nitafanyaje? Sheba kwa mshangao akasema, oho, huyu ni shemeji yako? Yule jamaa akasema ndiyo, huyu kamuoa dada yangu, mama mmoja baba mmoja. Sasa yalipomsibu haya, akahangaika huko kutafuta matibabu akashindwa. Ndio ikabidi wanitafute mimi anieleze ukweli wote kuwa ametembea na mke wa mtu, ndio akapatwa na hii hali. Mimi ndio nikamwambia napajua hapa. Hapa ndio kwa fundi wa matego ya ugoni, watu wanatoka mpaka nje za nchi huko. Kwa hiyo nikaja naye, lakini Mheshimiwa Sheba, kama ni hili la kuua dada yangu, tafadhali sana, ni bora afe yeye kuliko afe dada yangu ambaye hana hatia yoyote. Yule jamaa aliyetegwa kwenye lile tego akawa analia tu, anamwambia Sheba, mganga, mimi nitakulipa kiasi chochote, naomba nisaidie. Shemeji yake akasema kumwambia Sheba, kama swala ni pesa, naomba usifanye. Sheba akaanza kucheka, kisha akasema, hebu nisikilizeni hili jambo. Huyu jamaa angekuwa hajaja na shemeji yake ningemtibia, lakini kama huyu kweli ni kaka wa mkeo, kwanza huyu shemeji yako ana roho ya kipekee sana. Pamoja na kuwa ulimsaliti dada yake, lakini hakujali, aliamua akulete hapa kwangu ili ulitatue tatizo lako. Sasa haiwezekani kukuleta kwake hapa ambako alikufanya kwa wema tu kusababishe kifo cha dada yake. Haiwezekani. Hizi gharama wewe ndio una haki ya kuzilipa, kwa sababu ni wewe ndio ulisababisha. Yule jamaa aliyetegwa lile tego akawa analia kwa uchungu sana, huku akisema, shemeji, nakufa mimi, nakufa mimi shemeji. Shemeji yake akamwambia, shemeji, kwa hili utanisamehe, siwezi kumuua dada yangu. Sheba akasema kumwambia yule jamaa, kwa hili sina namna. Kisha Sheba akapiga chafya mbili, halafu akasema, Mungu wangu, kama aliyeshangaa kitu. Mimi nikajikuta nimemuuliza vipi, akaniambia ndugu yako mkimbilie kule. Basi sikuendelea kuuliza chochote, nikainuka haraka nikakimbia mbio kuelekea kule kwenye nyumba ya Sheba kwenda kumwangalia Salu. Kufika nikamkuta Salu ameegemea ukuta, amelala, lakini anaguna, anagugunia kitu kama maumivu mpaka anang'ata meno. Haraka nikamtikisa kumuamsha. Salu alipoamka akanisukuma mpaka nikaanguka chini. Salu akajishika nyuma huku analia akisema, kanifanya sana, kaniumiza, nimelala muda mrefu kweli. Kumwangalia vizuri Salu, suruali yake ilikuwa imeloa nyuma. Salu akalia kwa uchungu sana, akakaa chini kabisa kwenye mchanga, akaniambia, kaka Sango, sitoweza. Kama nikikosa matibabu hapa mimi nitajiua, siwezi kuvumilia, siwezi. Salu akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia kwa uchungu mpaka kwikwi, akawa anatetemeka kwa hasira.
Mwili umemjaa jasho. Nikawa namwangalia Salu kwa huruma, namhurumia mateso makubwa anayoyapitia. Nikamwambia tutapata tu ufumbuzi wa hili. Hakuna kisicho na ufumbuzi. Kama hicho alichosema huyu Sheba atakueleza, kama akikueleza ukakifanya halafu kisikusaidie, basi itabidi tu twende kwa huyo mtu ukamwombe msamaha yaishe. Salu huku analia akawa anatikisa kichwa, akasema hapana, msamaha siwezi. Nikamwambia sasa bila msamaha tutafanyaje? Nikamwambia labda twende kwenye nyumba za ibada, ukalikabidhi hili jambo kwa Mungu wako, ukamlilie, utubu na umlilie akuvushe na akutoe katika hili. Hizi ndizo njia mbili kubwa ninazoziona zinaweza kutuletea matokeo chanya nje ya mambo ya kiganga. Salu akasema sijui, sijui, lakini mimi nimekata tamaa, nimekata tamaa sana. Naona ni bora nife tu, lakini hivi siwezi. Ona kama hapa ameniumiza sana, cheki amenichafua. Sasa maisha gani haya? Bora nife tu. Nikamwambia hapana, kifo sio chaguo katika machaguo tulionayo. Kwenye kulifuatilia hili tatizo lako, ghafla nikamuona Sheba akiwa na wale watu wote aliokuwa nao kule uwanjani, wakiwa wanapiga hatua kutusogelea pale tulipo. Walipofika, Sheba akasema pole sana, ulilala, pole. Salu huku analia akasema asante, naomba unisaidie tafadhali, nisaidie, nitakulipa gharama yoyote. Ulisema utaniambia jambo ambalo linaweza kunisaidia kutegua hili tego. Siwezi kuendelea kuishi katika hali hii. Sheba akamwambia kukusaidia siwezi, na siwezi kwa sababu ya kile nilichokueleza mwanzo. Nikikusaidia hilo tatizo linahamia kwangu, lakini nataka nikupe siri, siri ambayo inaweza kukusaidia ukapona kama utaweza kufanya nitakachokueleza. Salu huku akilia akasema nitafanya chochote mimi kuhakikisha natoka kwenye hili tego. Sheba akamwambia sawa, ni jambo gumu kiasi, sio kama unavyodhani. Salu akauliza jambo gani? Sheba akamwambia njia pekee ya wewe kupona na hilo tego ni yule mwanaume aliyekutegea akuingilie live, sio kwenye ndoto. Ukifanikiwa hilo, umepona. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.